Mizozo haiendi vizuri, mizozo haiendi vizuri, mizozo hainogi vile mimi ninavyotaka. Nahitaji mizozo iwe ni mizozo kweli, nahitaji mizozo tuzozane kutoa habari, nahitaji mizozo nitoe habari kwa uhuru, nahitaji mizozo niweke video za matukio yote, Urusi na Ukraine, Hezbollah, Lebanon, hata video za Hamas zote ziwekwe, lakini siwezi kuziweka hapa. Nimejitahidi kwenda mpaka WhatsApp, lakini kule naona wana mizozo, wanahabarishana. Asante sana kwa kazi nzuri, lakini inabidi tuboreshe zaidi. Ndio maana nataka kuboresha zaidi, nataka nitengeneze Mizozo Tube. Mizozo Tube inahitaji web hosting. Web hosting anahitajika. Mizozo Tube anahitaji video press. Video press inahitajika. Hivi vitu vyote vinalipiwa kwa maana zinahitajika 500,000. Ndiyo Mizozo TV bado inaendeshwa kwa hasara. Ndio maana wazo hili nikalileta kwenu wana mizozo. Kila mtu basi achangie shilingi 2,000 kwa uwezo wake, angalau kiwango cha chini shilingi 2,000 ni kwa mwaka mzima. Ukishachangia shilingi 2,000, Mizozo Tube ikatengenezwa, video za matukio yote zitawekwa pale. Video za matukio yote kutoka Israeli, kutoka Palestina, kutoka Urusi, kutoka Iran zitakuwa zinawekwa pale. Hakutokuwa na mtu wa kutuingilia, sio mtu, sio nchi, hakuna atakayeweza kutuingilia. Tutafanya kazi kwa uhuru. Tafadhali weka tu shilingi 2,000 tutengeneze mambo. Asante. Bwana Mizozo akaenda mpaka Korea Kaskazini. Kule Korea Kaskazini alikutana mtu anaitwa Kim Jong Un. Kim Jong Un akasema, Bwana Mizozo, hebu chukua taarifa hii wapelekee wana Mizozo, isambae dunia nzima, wajue kwamba Korea Kaskazini na Urusi ni kitu kimoja, wajue kwamba Korea Kaskazini na Urusi hawana mipaka, na Korea Kaskazini inaiunga Urusi mkono kwa 100% katika vita vyake vinavyoendelea dhidi ya NATO, katika vita yake inayoendelea dhidi ya Ukraine. Korea Kaskazini itajitoa kwa hali na mali, itatoa hali, itatoa mali, itatoa nguvu kazi, watu, wanajeshi, silaha na kila aina, hata roboti zitatolewa ili kwenda kuishikisha adabu NATO. Ni Nyumbani Leo News Agency wanatuhabarisha kwamba yes, Korea Kaskazini inawakaribisha wajumbe wa jeshi la Urusi. Ni kiongozi Kim Jong Un amesisitiza mshikamano wa nchi hiyo na Moscow katika mzozo wa Kiev. Wanaanza kwa kusema kwamba kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amepokea ujumbe wa kijeshi wa Urusi. Ujumbe huo unaongozwa na naibu waziri wa ulinzi Alexei Krivoruchko mjini Pyongyang. Shirika la habari la serikali la Korea Kaskazini KCNA limeripoti habari hiyo leo hii, na hivi tunavyoongea, naibu waziri wa ulinzi Alexei Krivoruchko yuko Korea Kaskazini akiyajenga na Kim Jong Un kwa niaba ya rais wa Urusi Vladimir Putin. Kinachoongelewa pale ni kama vile kimeongelewa kati ya Kim Jong Un na Vladimir Putin. Kinachoamriwa pale ni kama vile kimeamriwa baina ya Kim Jong Un na Vladimir Putin. Ndiyo, ukinichukia unichukia kidogo, sio mimi, sijatunga habari hizi. Habari hizi mimi natoa taarifa kile kinachoendelea ulimwengu, na washangaa mnapoanza kuporomosha matusi. Siwaelewi. Pande hizo mbili zilijadili maslahi ya pamoja ya usalama na ushirikiano wa kijeshi katika makao makuu ya kamati kuu ya chama cha wafanyakazi cha Korea huko Pyongyang. Kim aliwasilisha salamu zake kwa rais wa Urusi Vladimir Putin na watu wake, akieleza kwamba uungaji mkono mkubwa Usiobadilika kwa mshikamano wa hali ya juu kwa operesheni inayoendelea, operesheni ya kijeshi inayofanywa na Urusi nchini Ukraine hauna kikomo na hautakoma na utaendelea kwa hali zote, KCNA ilihabarisha. Ni muhimu kwa majeshi ya mataifa hayo mawili kushirikiana zaidi ili kuchukua sehemu muhimu katika kutetea amani ya kikanda na kimataifa na haki za kimataifa, alisema kiongozi huyo. Kiongozi wa Korea Kaskazini alibainisha. Pia aliangazia umuhimu wa mkutano wa kilele wa Juni wa Pyongyang wakati rais wa Urusi alipotembelea Korea Kaskazini. Korea Kaskazini ilikuwa mojawapo ya nchi chache, ilikuwa ni moja miongoni mwa nchi chache zilizoiunga mkono Moscow baada ya kushadidi mzozo wa Urusi na Ukraine mwaka 2022. Marekani na Korea Kusini zimeishutumu Korea Kaskazini kwa kutuma makombora na risasi za kivita kwenda Urusi. Pyongyang na Moscow zote zimekanusha hili. Taarifa zozote za ushirikiano haramu wa kijeshi na teknolojia na Korea Kaskazini hazina msingi, Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi ilisema mapema mwaka huu. Ilisema kwa kuwa inasema tu, mdomo na mikono inaandika, lakini kila mtu anajua hilo kwamba yes, kuna ushirikiano mkali sana wa kijeshi kati ya Korea Kaskazini na Urusi. Ni mkataba uliotiwa saini kati ya Kim na Putin. Mkataba wa usalama uliotiwa saini kati ya Kim na Putin mwezi uliopita kama matokeo ya mkutano wa kilele wa Juni uliweka msingi wa uhusiano wa siku zijazo kwa nchi mbili katika utamaduni, katika utalii, katika biashara, katika uchumi na kubwa kubwa na sana sana na zaidi zaidi katika usalama baina ya nchi hizo. Kizungumkuti ni kipengele cha usalama. Kipengele kimoja cha usalama kinasema kuwa nchi hizo mbili zitalindana. Narudia. Kipengele cha usalama kinasema kuwa nchi hizo mbili zitalindana, na namalizia kwamba kipengele cha usalama kinasema kwamba nchi hizo mbili zitalindana iwapo tu mmoja kati yao atashambuliwa, na katika hali ya vita nchi hizo zitalingana, na katika hali ya uchokozi nchi hizo zitalindana, na mmoja akishambuliwa zitalindana, yaani akishambuliwa mmoja wanashambulia wote. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi, huyu mwamba anaitwa Sergei Lavrov. Ninapomwongelea Sergei Lavrov namkumbuka waziri wa mambo ya nje wa Iran, marehemu hayati Shahidi Amiri Abdollahian, Mwenyezi Mungu amrehemu. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alisema mwezi uliopita kwamba ni wale tu wanaopanga uchokozi dhidi ya Korea Kaskazini au dhidi ya shirikisho la Urusi wanaweza kupinga kifungu hiki, yaani kile kifungu kinachomruhusu Korea Kaskazini na Urusi kushirikiana kumshambulia adui atakayeichokoza aidha Urusi au Korea Kaskazini. Hii ni kizungumkuti kwa Marekani, NATO, Japani, Korea Kusini, na huu ndo mwanzo wa heka heka patashika nguo kuchanika duniani. Kitendo cha Kim Jong Un kuihakikishia Urusi kwamba iko nayo bega kwa bega nchini Ukraine ni kwamba Kim Jong Un amebainisha wazi kwamba yeye yuko tayari kushirikiana na Urusi kuiangamiza NATO. Unabisha? Chakachua maneno hayo, unabisha? Leta hoja hapa, nini unachofikiria? Ndiyo, Kim Jong Un amebainisha wazi kwamba yeye na Putin wataiangamiza NATO kule nchini Ukraine. Sijui Kiswahili wanasema tafsida.
Wengine wanasemaga register sijui vinatumikaga wapi, lakini anachomaanisha Kim ndo hicho hapo. Mwisho wa NATO nchini Ukraine ulifika siku ile mkutano ulipofanyika baina ya Kim na Putin na mkataba wa usalama baina ya nchi hizo mbili uliposainiwa. The end of NATO against Russia and North Korea is approaching. Na mimi najua kimombo kidogo, si haba.